Jina ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvin, bado na unguruma kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo nakuletea matangazo ya moja kwa moja kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na muda huu nataka nikuoneshe namna ambavyo mashabiki wa Simba wanaendelea kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo huo, na nikwambie tu mageti ya Benjamin Mkapa yako wazi tayari. Mashabiki wa Simba wanaendelea kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao umevuta hisia za mashabiki wengi wa Simba na wanaamini mchezo wa leo wanakwenda kupata matokeo. Tazama hii hali ilivyo nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa kwenye vikundi vikundi, wakiwa wanaendelea na mambo madogo madogo kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda kuishuhudia furaha ya leo. Mashabiki wakiwa na vibe, mashabiki wakiwa wamekaa sawa kamili kamirigado kwa ajili ya kwenda kushuhudia mnyama anapata matokeo. Kama ambavyo unatazama shamra shamra za hapa na pale nje ya dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa wanaendelea kuanikiza nikiza kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo dhidi ya CS Sfaxien kutoka pale Tunis. Kama ambavyo unatazama mambo ya hapa na pale, lakini anaonekana shabiki wa Young Africans ambaye naye yuko hapa kuja amekuja kuwaona wapinzani. Bwana vipi? Oya bwana vipi bwana?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mbona una mawazo afu umetinga uzi wa Yanga?
Mimi sina mawazo. Sina mawazo mwanangu.
Vipi lakini?
Fresh.
Uko sawa?
Niko sawa.
Mbona unaitwa nani?
Michael. Michael.
Mbona unaongea sauti ya chini?
Michael.
Umekuja kutazama mchezo au unapita pita?
Ah, mimi na raundi raundi tu.
Kwa uingie uwanjani.
Ah, siingie.
Sasa unakuja kufanya nini?
Ah, sasa natembea tu kama mtaani hapo.
Maana twende basi tutembee hadi pale tukaangalie kidogo. Tembee. Bwana, bwana hebu endelea kutulia. Bwana, kama ambavyo unatazama nje ya dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unatazama nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa wanasogea mdogo mdogo kwenda kutazama mchezo wa leo, mchezo kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien. Na hili ni gate namba D, gate ambalo mashabiki huwa wanapita kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wenyewe. Lakini mashabiki mpaka sasa sio wengi sana, wanaonekana kwa uchache sana, labda muda bado, lakini mchezo wenyewe ni majira ya saa 10 kamili za jioni ya leo. Lakini mwitikio wa mashabiki bado ni mdogo, bado uko chini, mashabiki sio wengi sana, lakini hii haiondoi maana ya kwamba leo mnyama anaenda kupambana vilivyo kuhakikisha anapata matokeo mbele ya kikosi cha CS Sfaxien. Na kama ambapo unatazama mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani kwenda kuishuhudia mechi hiyo jioni ya leo. Kama ambavyo unatazama nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hapa hili ni gate kuu, gate ambalo linatumika kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kutazama mchezo wenyewe jioni ya leo. Yes, kama ambavyo unatazama tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hili ni gate kubwa, gate ambalo linatumika kwa ajili ya mashabiki kwenda kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien, na mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wenyewe. Lakini hali halisi mashabiki sio wengi sana, namba ya mashabiki nje ya uwanja sio kubwa sana, labda muda bado, mashabiki wanaendelea kusogea sogea, lakini mchezo wenyewe ni majira ya saa 10 kamili za jioni, na ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, mchezo ambao mashabiki wa Simba wanaamini kikosi chao kinaenda kupata matokeo kwa namna ambavyo kimekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri kwenye msimu huu. Tunaona kuanzia kwenye ligi namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri, lakini pia hata kwenye kombe la shirikisho hawakuanza vibaya. Mchezo wao wa kwanza hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Bravos de Queens waliweza kupata matokeo ya alama 3 na ushindi na kufunga goli 1, lakini mchezo wa pili isivyo bahati walienda kupoteza kwa goli 2-1 dhidi ya kikosi cha Constantine pale Algeria. Lakini wakati huu kama ambavyo unatazama mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wenyewe wa jioni ya leo, mchezo ambao mnyama Simba atakuwa akimkaribisha CS Sfaxien kutoka pale Tunisia. Tabasamu, mashabiki wanaendelea kuingia. Mama, habari yako? Kwema.
Wema.
Bwana, tabasamu lako linaashiria makubwa sana.
Ndio.
Vipi lakini?
Leo tunashinda.
Mnashinda mpira huu lakini.
Kawaida najua, lakini lazima leo tunashinda.
Una matokeo matatu.
Ndio najua kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Lakini si tunashinda.
Umejiandaa kwa
Yaani nimejiandaa kwa kila lolote ile, lakini lazima tushinde.
lazima mpate matokeo.
Lazima tupate.
Na mwaka huu mnatamba.
Lazima tutambe kwa sababu sisi wachezaji wetu wote ni wa vijana, sio wazee.
Bwana, kwani na timu ina wachezaji wazee?
Kuna timu ambayo ina wachezaji wazee. Unaweza ukajua wewe mwenyewe na unaweza kaangalia mwenyewe tu.
Unajua na wachezaji wazee.
Wewe mwenyewe unaijua, sio kama kani hata kuongea. Ndio, kwa sababu leo lazima tunashinda, goli tatu zinahusika. Waarabu lazima wajipange. Ndio, kwa Mkapa atoki.
Na mmeweka kwenye saa 10 hivi. Jua jua ka Dar es Salaam bado kinachoma choma.
Jua kama wewe mwenyewe unalijua jua la Dar es Salaam lilivyo. Lazima tushinde.
Lazima mshinde jioni.
Kwa Mkapa lazima atoki ubwela.
Hatoki mtu. Ubaya nenda kuendeleza ubaya ubwela.
Ndio kabisa.
Bwana, hizi ni tambo za mashabiki wa Simba ambao wanasogea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien, na jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha na kusogezea taarifa zote hizi ambazo zinatokea kabla ya mchezo huo. Na hali halisi nje ya dimba la Benjamin Mkapa ni hivi ambavyo unashuhudia mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani taratibu, wakiwa wanaendelea kujisogeza uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha na kusogezea taarifa zote kabla ya mchezo huo, lakini kama ambavyo nimekuambia hali ya mashabiki bado iko chini sana. Mashabiki sio wengi sana wanaoingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo huo, lakini hii haitoi maana ya kwamba mnyama Simba ana jukumu la kwenda kushuhudia mchezo huo. Na kama ambavyo unashuhudia mashabiki wakiwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa wanakuja kushuhudia mchezo huo, lakini hapa tunaona familia iko hapa. Tunaamini wamekuja uwanjani kwenda kusupport, wamekuja uwanjani kwenda kushuhudia mchezo huo. Jana binti mdogo kabisa, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nisalimie basi.
Halo.
Sema shikamoo.
Shikamoo.
Au hutaki kunisalimia shikamoo?
Eh.
Unaitwa nani?
Kulthum.
Nani?
Kulthum.
Kulthum.
Eh.
Naenda kumtazama mnyama.
Ndiyo.
Mchezaji gani unampenda Simba?
Awesi.
Hawezi.
Yeah.
Nani alikwambia ushabikie Simba?
Nilipenda tu kutoka moyoni.
Bwana. Wewe unaipenda Simba kutoka moyoni?
Ndiyo.
Uko darasa la ngapi?
La tatu.
Uko darasa la tatu.
Eh.
Wachezaji wangapi wa Simba unawafahamu?
Wengi tu.
Hebu nitajie.
Chemalon, Awesu Awesu,
Mwingine?
Ngoma na Kibu.
Unawafahamu wengi?
Ndiyo. Ndiyo.
Leo vipi sasa?
Leo na imani tutafunga na nawatakia mpira mwema.
Mtafunga mangapi sasa?
Matatu.
Bwana. Matatu mbona mengi?
Ndiyo, 3-0. 3-0.
Umefika na nani?
Eh?
Uko na nani?
Niko na mama na dada zangu na kakaangu.
Na dada zako? Hakuna shabiki wa Yanga?
Hapana.
Bwana. Kwa kwenu wote mashabiki wa Simba?
Ndiyo, kasoro mmoja. Ni kabaki.
Huyo mmoja yuko wapi? Yeye hajaja.
Eh.
Kwa nini sasa?
Yeye ni Yanga. Yanga.
Sasa si mngemshawishi aje?
Uh-uh. Uh-uh.
Amekataa kabisa.
Eh.
Bwana. Ningemwambia aje.
Uh-uh. Uh-uh.
Sasa mbona na mama au dada zako wanatoroka hawataki kuongea?
Eh?
Dada zako mbona hawataki kuongea?
Wanaibu. Wanaona aibu.
Wanaona aibu. Hawafai hawa. Kwa leo mnashinda tatu.
Ndiyo.
Huyu ni mdogo.
Ndiyo.
Hebu muite.
Malik. Abdul njoo.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bwana wewe ni nani alikwambia ushabikie Simba?
Mimi sijui.
Ulipenda tu Simba. Bwana mimi nawashukuru sana.
Asante.